Vile wazazi wako na shida.
After spending 18 years as internally displaced persons in a crowded camp in Nakuru, over 400 families have finally found their new permanent residence. Lands Cabinet Secretary Alice Wahome yesterday presided over the issuance of title deeds to the families who are beneficiaries of Kisima Farm in Njoro, which has been under unending disputes. Over 500 other families are also set to be resettled in two other farms that were purchased for the purpose during the late President Mwai Kibaki's administration. Ken Gashohe reports.
Lands Cabinet Secretary Alice Wahome on Friday presided over issuance of title deeds to 433 families that have been resettled at Kisima Farm in Njoro, Nakuru County, bringing to an end their 18 years stay as IDPs.
Tumeitamani miaka 18. Imekuwa changamoto hapa na kule, lakini siku hii ya leo roho zetu zimetulia. Ni kwa ajili hivi sasa niko na shamba mkononi.
Venye tumekuja hapa, watu ya Kiptuko squatters ambao tulikubaliana nao tena wapewe eka moja, wakaaji wa pipeline ambao wanakuja hapa Kisima, wacheni tuishi kwa amani.
The families have been living in deplorable conditions in a congested camp in Nakuru East as court cases dragged on the resettlement process. President William Ruto, who visited the area in October last year, ordered their immediate resettlement.
Makesi ni zaidi ya 6, different cases. Hata siku mbili imeisha, kulikuwa na kesi kotini.
Karibu watu 170 ambao wanafaa kwenda katika Rose Farm. Mambo ya Rose Farm tutaimaliza na tutamaliza siku nyingine hii mwaka tutaimaliza mambo ya Rose Farm.
The families which have been struggling in life have been urged not to sell their newfound treasure and instead use the parcels for economic emancipation through agriculture.
Tusipate shamba alafu uanze kuuza kwa bei rahisi. Tafadhali tujaribu kuangalia, the president is resettling us. Let us stay here. Hapa ndio kwetu.
At the same time, they have been urged to live in peace with their neighbors to avert a repeat of the 2007 post-election violence that left thousands of them displaced.
Tunaomba mpendane. Tunaomba ukumbuke, unaweza chagua rafiki lakini huwezi ukachagua jirani. Sasa tunawaomba kabila zote leo hii ziko hapa Kisima. Mimi MP wa Njoro nimewapokea nyinyi wote na musikie muko nyumbani.
The leaders used the platform to hit out at former Deputy President Rigathi Gachagua ahead of his planned visit to the county.
Nakuru County ni Kenya ndogo, tunakaa hapa kabila zote. Kwa hivyo kama wewe unatoka kwenye unatoka kukuja kufitina watu hapa Nakuru, we don't have space for you. Lakini kama unakuja tu kusalimia watu na uuze sera zako, uko sawa. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru.
Ken Gashuhi, KTN.
All right, and that's